Pastor, inafaa uombee nchi yetu na wale watu ambao wako na responsibility kubwa kabisa ya kuweka peace ya Kenya ni IEBC. Mimi ningependa kuomba commissioners wa IEBC, na nashukuru jana walipeana a very good statement kwamba watakuwa free and fair, but ningependa kuuliza the commission, ni lazima tuone mkiwa free and fair. Juzi tumesikia viongozi ambao wanakaa na rais wakisema kwamba in 2027 wanaenda kuiba kura. Hadi leo IEBC hamjatamka jambo lolote kutoka kwa hiyo. Ningependa kuchallenge IEBC. We must also see you executing fairness. Sio tu kusimama kwa press na kusema we shall be fair. Mliona yule woman representative, mliona yule mheshimiwa wa mheshimiwa rais, Mheshimiwa Sudi, Mheshimiwa Koech mwenyewe anasema ati hata msipige watu risasi kwa miguu, pigeni watu risasi kwa kichwa. Huyo mjumbe mpaka leo hajaitwa kurecord statement yoyote. Lakini sasa mama wetu, Mama Jane, ukiangalia kwa hii roho yote, the most harmless leader we have ni Mama Jane Kihara. Huyu hata mbu ikienda kumuuma haezi ua hiyo mbu, huyu Jane Kihara. Lakini sasa yeye ndio anashikwa, ilhali yule Mheshimiwa Koech alisema Wakenya wapigwe risasi na wauawe, mpaka leo anatembea na rais. Ningependa kuomba Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikupatia nchi mzuri sana, wewe unaharibu nchi yako mwenyewe. Na Mheshimiwa Saitoti alisema there comes a time when the interest of the nation is more important than the interest of an individual. Tukifika mahali tuone kwamba wewe rais sasa wewe una interest zako zinakuwa mingi kuliko interest za wananchi, itabidi wewe ndio utoke Kenya, Kenya ibaki na wananchi wake.